Usijali mama mtu sana. Nakuahidi. Maana katika maisha yangu mimi nilikuwa tu nimezoea tu uhuni, unajua. Maisha tu ya kukaba. Lakini kabisa wewe ndo kabisa umenionyesha mimi maana upendo. Mimi nakuahidi. Kila kitu kitakuwa sawa, sio kichangu. Umeona tena?
Utabadilika, yanabadilika, yanabadilika maisha, yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika maisha, yanabadilika.
Baba mtu lete hicho kipote hapo.
Na koti yako.
Beba zote lete huko.
Na makoti kwenye jua hii. Koti yako hii hapa.
Mama mtu. Funga basi mageto hapo. Hapo kwako tayari.
Niache ufunguo ama?
Twende nao.
Ama kweli nimeamini mapenzi yanabadilisha.
Kaka samahani. Mambo.
Shega vipi?
Poa. Uko poa.
Ah, mambo safi, tunakuaje? Naona umesimamisha. Wewe changamka basi, shida nini tena?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kama unaniambia niambie. Unajua mimi na haraka zangu sasa hivi.
Najua.
Sasa kama unajua fanya haraka ni nini?
Mimi nakupenda.
Eh? Sasa mimi unanipendaje pendaje na?
Mimi nimehisi tu kukupenda. Nasikia moyo wangu ukipenda wewe naweza anguka.
Yo. Yo. Kwa unanipenda mimi?
Nakupenda sana.
Basi.
Ni msisimko wa simu ambao ghafla umevamia na kupelekea kufikiria ambao moyoni umemtia.
Nampenda lakini.
Ni mapenzi ya wawili wanaopendana, ukiongeza mengine wanatengana. Kuna muda na wazani usiku na mchana, eti wamemisiana.
Wewe naga kitengo?
Nakuaje kichangu? Vipi kichangu?
Mambo shega tu sina.
Nakuaje?
Mambo ni yale kama kalambwanda kumchinja kwa betabi.
Au sio? Alafu ngoja siku hizo ulikuwa wapi mwana?
Si unajua tena kama kawa.
Au sio?
Naenda kwenye mishemishe natafuta riziki, au sio?
Shega mwanangu, na mimi niko hapa maskani nimenga tu sasa hivi unajua.
Alafu Nagwa, ili swala imebidi nilifikishe kwako. Kwa sababu nikija kuangalia nimeshindwa kulivumilia sana.
Swala gani hilo tena?
Kwanza kabisa najua kuna ile siku ambao ulinikuta kule, ile siku nilikuwa na mkabakaba ile dada pale nini. Najua ukaniweka chini kidogo, ukanipiga fimbo mbili tatu, maana yake yani ukanichemsha ubongo pale. Pale kuna vile nikikaa chini nikifikiria naona kidogo labda naweza kuwa nilikukosea kulingana na kauli zangu ambazo nilitoa, labda ya kiongozi ukawa umejisikia pia aibu. Ndio maana nikawa nimeona kidogo hapo mimi nimekosea. Ila sema nini kiongozi?
Mkude anazingua. Tena anazingua kinoma.
Mwanangu. Wewe tula kwanza. Wewe tula. Unajua mimi mwenyewe nimekaa hapa ujue. Nimekaa hapa road. Nimesema labda unatokea kule mwanangu utakuja ni bangi nini, labda dawa tuje tuvute. Sasa hivi tena kabisa Mkude tena kazingua.
Sema nini? Mambo ni kama kalambwanda. Kuchija kobe target. Mimi nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Nimefika kukuta pisi njiani. Unajua pisi aliwahi kunivuruga kitambo sana. Nikafika pale pisi mimi nikamtia kwenye kona. Nikamkaba mkono kwenye koromeo. Ajabu jamaa amefika pale kanizingua na vitu vyote nilikuwa shamchukua yule mamsi pale. Jamaa kachukua kamrudishia. Nini sasa kiongozi? Ama tumeanza ubaguzi hapa ndani?
Wewe tula mwana, wewe tula. Wewe mwanangu wewe sikize. Wewe nisikilize. Sikilize. Sometimes mwana wewe unazingua sana unajua. Sana tu tena kichangu. Sasa mwanangu nyinyi mlikabiana wapi? Maana wewe ndio nani yaani wapi? Hilo vurugu limetokea wapi? Wapi ndo nataka kujua sasa ni wapi?
Kiongozi. Kisu hicho najua
Nakijua hiki kisu mwanangu.
kuna rose naingia naga afu najikuta umechomeka afu kwenye shingo.
Yaani hizi watu kama nyinyi hizi ndo za kwenu.
Sema nini kiongozi? Mkude inabidi umweke down, uongee naye. Uweke mambo vizuri. Maana haiwezekani sasa mimi nimemkaba demu afu ananyang'anya sasa nini? Na kati tunajua kabisa ndio biashara hiyo. Mimi nashika tambo pale naenda kuseli kule napata maokoto. Naingia mtaani napata pamba, uona jinsi ninavyokaa sasa hivi.
Sasa ulibahatika sasa kabisa kuiba nini?
Kila kitu nimechukua, ila sasa jamani tena ndio hivyo kanyang'anya. Sasa mpaka mimi nashindwa kumuelewa. Afu Kibaha nini? Na alikuwa na kama hivyo ulivyo nayo hapo.
Na hiki jamaa yake atembee nacho.
Hicho hicho.
Unajua hiki kinafaidika sana, kina faida hiki.
Yeah.
Na wewe tafuta kama hiki changu, lakini kwa sasa hivi siwezi kukusaidia. Au sio?
Ila sasa kama nilivyokuambia.
Wewe usiwaze ume.
Kama nilivyokuambia.
Sikiza basi, kesi ushaileta au sio? Kila kitu ishakuwa shari au sio? Shari shari tu.
Ah, kuona mimi akiingia kwenye 18 na mimi nampasua au sio?
Wewe tula mwanangu. Sijakwambia shari shari, nimekuwa sasa mwanangu, hii kesi hapa kabisa wewe umeleta wapi hii kesi?
Si mambo ni kama kalambwanda. Wewe umesemaje? Si umesema kama shari shari.
Wewe tula mwanangu, wewe tula. Umeleta wapi hii kesi?
Kwa kiongozi.
Kwa kitengo si ndio?
Sawa.
Wewe tula mwanangu. Mimi nitamvuta nyinyi wote machizi yangu, nitamvuta, nitaweka nini? Kila kitu nitakijua au sio?
Sema nini? Shega. Ila sasa kwa jamaa mimi nikimkuta vibaya.
Shege au sio?
Ah, mbona mimi napasua kichwa? Alafu kizuri namuweza.
Ah, ushekula hii maisha yako. Sitaki kesi mwanangu, sitaki mada kesi.
Kiongozi tusifike huko basi.
Oa, sitaki mada kesi mwanangu.
Oh, shega.
Sitaki mada ke.
Yes.
So nyewe maisha yetu mwanangu kabisa mnaona kabisa kwenye road.